Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 16, somo lisemalo kuwapenda wengine. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa kutuamsha salama. Tunapoenda kusoma neno lako, kuwa pamoja nasi ni katika jina la Yesu. Amen. Hivyo mtafuteni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kwa harufu ya manukato. Waefeso 5 mstari wa kwanza na wa pili. Mnapaswa kumfuata Mungu kama watoto wapendwa, ili kuwa watiifu kwa matakwa yake yote, mkitembea katika upendo kama Kristo pia alivyowapenda ninyi. Upendo ulikuwa kipengele ambacho kwacho Kristo alituma na alitembea na kufanya kazi. Alikuja kukumbatia ulimwengu katika mikono ya upendo wake. Tunalazimika kufuatisha mfano alioweka Yesu na kumfanya kuwa kielelezo chetu mpaka pale tutakapokuwa na upendo huo huo kwa wengine kama ambavyo ametuidhihirishia. Anatafuta kutugusa kwa somo kuu la upendo. Ikiwa moyo wako ulikuwa umefanywa kuwa mbinafsi, mruhusu Yesu akajaze upendo wake. Anatamani kwamba tumpende kikamilifu na kututia shime, ndiyo hata kutuagiza kwamba tuwapende wengine kama ambavyo ametuonyesha kielelezo. Ameufanya upendo kuwa ishara ya kuufanya wanafunzi wetu. Hiki ndicho kipimo ambacho kwacho unapaswa kuwafikia wengine. Mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Upendo mkubwa wa kina na mkuu mno. Upendo huu sio unawakumbatia wachache uwapendao. Unalazimika kuvifikia viumbe vya Mungu vya chini na duni mno. Yesu anasema, kadiri mlivyonitendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Upendo na huruma ambao Yesu angetutaka kuwapatia wengine hauna dalili ya mchomo mkali moyoni ambao ni mtego kwa nafsi. Ni upendo ambao ni wa asili ya mbingu ambayo Yesu anauonyesha kwa vyote, kanuni na mfano. Lakini badala ya kuonyesha upendo huu mara kwa mara, tungetengana na kufarakana sisi kwa sisi. Matokeo yake ni kutengwa na Mungu, uzoefu dumazi uharibuo ukuaji wa Mkristo. Upendo wa Yesu ni kanuni hai iunganishayo moyo na moyo katika viungo vya ushirika wa Mkristo. Kila mtu aingiaye mbinguni atakamilishwa katika upendo angalipo duniani, kwa maana huko mbinguni mkombozi na waliokombolewa watakuwa mada zituvutiazo. Huu ndio mwisho wa somo lisemalo kuwapenda wengine. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante sana kwa somo la leo ambalo limetukumbusha kuwapenda wengine, ambalo linatutaka tupendane sisi kwa sisi, maana ndiyo kanuni ya Mkristo. Basi Baba, asubuhi ya leo tunashukuru kwa somo hili, tunapokuwa tukitoka likapate kubadilisha maisha yetu. Katika jina la Yesu, amen.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi